Tulikuwa tunaona kwamba madini yakiongezewa thamani yanakuwa na thamani kubwa na tunapata faida kubwa. Na kwa kulitambua hilo, serikali ilifanya marekebisho ya sheria ya kuongeza msisitizo wa uongezaji thamani madini yetu hapa nchini. Na hivyo tayari kuna viwanda vikubwa ambavyo vimeshajengwa hapa Tanzania vya usafishaji wa madini ya dhahabu. Lakini vile vile kwenye upande wa madini ya vito kuna viwanda vidogo vidogo vya uongezaji wa thamani, ambapo nyinyi ni mashahidi kwamba sasa hivi mnaona kwamba hata wakina mama wanashiriki kwenye masuala ya uthaminishaji wa madini kwa maana ya kuchakata na kuweza kutumia madini yetu kutengeneza bidhaa mbalimbali ikiwa kama mikufu na mapambo mbalimbali kutokana na bidhaa zetu za madini. Kwa hiyo mimi ninavyoiona kwenye mnyororo mzima swala la uongezaji thamani limeshaanza kupata mwitikio mkubwa, na tunaendelea kuwaomba watu kutoka maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali kuja kuwekeza katika eneo hilo ili tuweze kuwa na madini yenye thamani mengi hapa nchini.
Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba hizi maonyesho haya hayaishi tu kuonyesha, lakini tunataka tufanye pia business forum. Mtakapopata nafasi mtaenda hapo nje mtaona tuna business forum maalum na kutakuwa na siku ya madini ambayo tumeiandaa, lakini pia kutakuwa na siku ya tehama. Kwa hiyo tunawaleta pamoja hao wadau wa madini kutoka nchi 123 wanakuja kukutana na wadau wa madini kutoka Tanzania, na kutakuwa na siku maalum ambao tutawapa ratiba kwa namna ambavyo tutakuwa tuna hizo business forum ambao zitaendelea. Kwa hiyo itakuwa sio kuonesha tu, lakini pia tutaenda kujadiliana fursa ambazo zipo, changamoto ambazo zipo na ni namna gani ambavyo tunaweza kwenda mbele. Lengo ni kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuvutia uwekezaji, katika kukuza biashara na kuongeza wigo mpana wa diplomasia ya kiuchumi kwa nchi yetu.
Tuna promote mkutano ule wa mwezi wa 10 tarehe 25 na 26, kutakuwa kuna Tanzania Mining Investment Forum ambayo sasa hivi iko kwenye maandalizi, na wadau pia haya makampuni wakina Barrick, Shanta, AngloGold Ashanti pia wanatarajia kuparticipate au kuweka mchango wao kuhakikisha kwamba ile Mining Investment Forum inakuwa katika ubora na hali ya kimataifa.